Jeshi la Kujenga Taifa JKT kupitia SUMAJKT limesaini makubaliano na visiwa vya Ngazija nchini Komoro juu ya kukuza fursa mbalimbali za kibiashara ikiwemo kwenda kujenga barabara katika nchi hiyo. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu wa JKT ambaye pia ni afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajabu Mbele amesema katika makubaliano hayo yapo mambo mengi ikiwemo kupeleka ng'ombe katika visiwa hivyo vya Ngazija nchini Komoro pamoja na mchele. Mimi naitumika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
Wananchi wetu wa nchi mbili hizi, nchi waliopo Komoro na pamoja na wananchi wa Tanzania, especially Tanzania visiwani, katika visiwa vya Unguja, wamekuwa na ni jamii ambazo ni jamii zinazoshabihiana. Kwa hiyo tumekuwa na mashirikiano yao tangu hata kabla ya uhuru. Kwa hiyo tumeendelea, lakini sisi kama SUMAJKT, kama sehemu ya kutafuta fursa za kibiashara, tulienda katika visiwa vya Komoro na wenzetu wametukaribisha kufanya nao biashara. Kwa hiyo wametukaribisha tuende kufanya kazi katika biashara, kwa mfano ya ujenzi wa mabarabara, wametukaribisha kule. Lakini vile vile tunakuwa kama kisiwa cha Ngazija na SUMAJKT, wao sisi tutakuwa kama ni maajenti wao tukiwa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya biashara ya kusafirisha ng'ombe walio hai pamoja na mbuzi ambao watakuwa wanatolewa Tanzania huku Tanzania na tunawasafirisha kwenda katika visiwa vya Ngazija kwa ajili ya kwenda kuwa kama kitoweo katika eneo lile. Lakini vile vile tutafanya biashara ya mazao. Kwa sasa hivi wamekuja moja kwa moja kwamba wanahitaji mchele ambao tutabidi sisi tushiriki katika kuhakikisha kwamba tunapata mchele Tanzania na tunausafirisha kuelekea Komoro. Kwa hiyo tutafanya hizi biashara kwa pamoja na wao. Kwa hiyo yapo maeneo mengi. Kwa hiyo kama ile ni MOU. MOU inaanzisha mashirikiano. Sio, haiko legal binded kwamba tutashtakiana kwamba tumeshindwa kutekeleza majukumu ya upande mmoja na upande mwingine. Lakini ni namna ambavyo kwamba sisi tutakuwa pamoja sasa, kwamba sisi kama ni ndugu na wametukaribisha SUMAJKT kwenda kufungua ofisi Ngazija. Kwa hiyo tutakuwa na ofisi yetu pale Ngazija, katika visiwa vya Ngazija, ambayo itakuwa ina coordinate shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na SUMAJKT katika visiwa vile vya Ngazija. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashirikiano hayo kama haya tunayoyaanzisha sasa hivi si mapya, ni mashirikiano ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu, ni mashirikiano ya tangu asili yetu kama Watanzania na raia wa Ngazija pamoja na raia wa Tanzania tumekuwa pamoja kwa muda mrefu. Mila zetu zinafanana, vyakula vyetu hata vyakula vinafanana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata lugha yetu, lugha ya Kiswahili na maneno wanayoongea ndugu zetu kwa Kingazija ni lugha zinazoshabihiana, ni maneno yanafanana. Kwa hiyo huwezi kumteta Mngazija katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba tumeanzisha mashirikiano haya na ndio maana tumeandika, tumesaini kwamba sisi tutakuwa tuko karibu katika kuhakikisha kwamba biashara ya Ngazija, fursa zozote zinazopatikana Ngazija basi watatushirikisha sisi SUMAJKT. Na sisi SUMAJKT mahitaji yao kama wanangazija sisi tutahakikisha kwamba tunawasaidia kuhakikisha kwamba tunayapeleka kule katika visiwa vile kwa kuzingatia taratibu za nchi yetu kama zilivyo. Kwa hiyo sehemu ambako kunahitajika kodi ilipwe basi italipwa. Kwa hiyo taratibu za nchi zitafuatwa katika kuhakikisha kwamba biashara hii inafanyika vizuri kati ya kisiwa cha Ngazija na SUMAJKT. Ulivyosema, haya maeneo ni ya kimkakati. Tutapokwenda kufanya biashara, tunapokwenda kujenga barabara, tunajenga barabara kwa maana kwamba hatujengi, tunajenga kwa faida. Kwa hiyo ni kwamba Ngazija ni iko katika nchi ya Komoro, na kule ina maana tunaenda kupata forex, tutapata fedha za kigeni kuleta Tanzania. Kwa hiyo sisi tunaenda kufanya biashara katika visiwa vya Ngazija.
Kwa maana hiyo ni kwamba tunaondoka sasa katika kufanya biashara katika nchi moja ya Tanzania. Sasa tunaenda katika, tunakuwa ni multinational. Tunaenda kwenye mataifa mengine kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo ina maana kule tutaenda kuleta forex kuja katika nchi yetu. Kwa hiyo
No, marhaba, assalamu alaikum. Anani ndo kaya lesiwa la Ngazidja ikao ngamli wakili van lihundwe fursa yojai hadisi yena lishirika la mbwao SUMAJKT la hunu Tanzania.
Kwanza kwa jina langu mie gavana wa kisiwa cha Ngazija, ambao mie ndo mwongozi wa kisiwa, nimepata fursa ya kuja kuonana na SUMAJKT na kushirikiana nao katika kufanya kazi zetu za pale kisiwani hapa.
Omsho wangu hunu sidunga na amwe delegation yangu na ino chambre de commerce shanda harumaye surtout le directeur régional wa he chambre de commerce wa Ngazidja.
Katika mji wangu hapa nimekuja, nimefatana na watu wa Chamber of Commerce, haswatan Regional Director wa Chamber of Commerce ya Ngazidja ambao nimekuja naye kwa ajili ya biashara.
Vanu e biashara baina ya Tanzania na Komoro yo yaranzi hale, yo yaranzi hale swafi hata directeur general anazeleza ukavanuze nsi mbili zino ntsiko zamdiso badili ubinadamu gasina tarehe yao ndongozi fani hanao pia zinji rekande lugha rekande mila asa ndongozi zinji sanganyao. Donc zino ikaye biashara mabadiliano baina Tanzania na Komoro yo yaranzi zamani.
Kama ilivyosemekana hapa mwanzo, ni biashara ya Komoro na Tanzania haijaanza leo, imeanza zamani. Mpaka mambo mengi yanafanana katika mila zetu zimefanana za Komoro na Tanzania, na mpaka lugha zimefanana. Kwa hiyo si hatujaja kuanza, ndio tunakuja kuendeleza.
Haleo ngaranzao zenongo zinu zijie harumwa mrabendili harumwa kadri kao ngio formel, yani ijoka organize ijoka ya namna ushinda leo wandu jue ye namna biashara inifanyishi hao wandu watunde e namna ze bidhaa zilao hunu Tanzania kwenda Komori zende rijue e namna joshinda ila maarifa ya lo Tanzania riabalie rende Ngazidja.
Na katika mji wetu huu huku ni kwamba tufanye biashara pamoja, tuendeleze biashara, lakini biashara iwe iende vizuri, maana kama wafanyabiashara wanakuja hapa sana, bidhaa zao mara nyingine zinapotea. Kwa hiyo tukipata watu kama SUMAJKT, yani wafanyabiashara wetu watanunua vitu vyao, wataikabidhi SUMAJKT, SUMAJKT ataifuatilia mpaka ifike nyumbani.